Akienda Ulaya aone kama amepanda reli ya Marekani au ya Japani au ya Urusi. Tumeamua kujenga reli yetu ya standard gauge inayoendeshwa na umeme. Hii inaenda kilomita 20 kwa saa, ile inaenda kilomita 160 kwa saa. Hii inabeba kila axle load inabeba tani 38. Hakuna reli nyingine ya namna hiyo katika Afrika Mashariki. Walisema hatutaweza kuanza kujenga. Tulitangaza tenda, mkandarasi anajenga kilomita 300 za kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Tumeshatangaza tena tenda, kandarasi yupo kutoka Morogoro hadi Dodoma kilomita 726. Fedha zinazotumika kujenga ni trilioni 7.1. Hatukupata mkopo, ni fedha za Watanzania, ni fedha zenu. Na ujenzi unaendelea, tumewaajiri pale wazungu, wale ni vibarua wetu, sisi ndio mabosi. Nyakato oye! Tanzania oye! Mwanza oye! Tumeanza kwamba wakija wafadhili wa kutukopesha watatukuta tunajenga, sio watukute tumesimama. Nataka niwaambie katika miaka mitatu inayokuja au minne patakuwa na treni ya umeme kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, na tunaendelea, hiyo treni itafika mpaka Mwanza. Kila tunachokipata tunakiwekeza kwenye faida ya Watanzania, na ndiyo maana Tanzania kwa sasa hivi ni miongoni mwa nchi 10 katika Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Na kama huna uchumi unaokuwa kwa kasi, utajenga treni, utatoa elimu bure, utatoa fedha za madawa, budget unaongeza, utatengeneza madaraja kama Furahisha, utapanua uwanja wa Mwanza na kadhalika. Yako mengi tunayoyafanya, na ndiyo maana kwa Mwanza hapa nimelizungumza asubuhi, tumeamua uwanja wa ndege wa Mwanza uwe wa kimataifa, ili watalii na ndege kubwa kubwa zinazotua Dar es Salaam ziwe zinatua Mwanza, ili wananchi wa hapa Mwanza mfanye biashara. Akiteremka mtalii hapa, akishalala kwenye gesti yako ataacha hela. Akija mtu anatoka DRC au anatoka nchi za jirani kuja kwenye uwanja wa ndege, kama ni mafuta atanywesha hapa, kama ni samaki atakula wa hapa. Tumeamua pia katika masuala tu ya miundombinu tuanze kufanya design ya daraja la kutoka Kigongo hadi Busisi. Mtu mwingine atajieleza litawezekanaje daraja kupita bahari ziwani? Litapita sasa, hata kama ni baada ya miaka 10, lakini tutalijenga, na ndiyo maana tumeanza maandalizi. Tumeamua baadhi ya barabara, kwa sababu niko Mwanza hapa, tuanze kuziboresha. Barabara ya Usagara kwenda Kisesa tumeitengeneza kwa lami, ili malori yanayotoka nje kule yasiwe yanahangaika kuja kuharibu barabara za mjini. Barabara ya kutoka Nyakato kwenda Buswelu nayo tutaitengeneza kwa lami. Tumeshaanza kule makao makuu, tutaiunganisha na barabara kubwa. Tunafanya haya ili kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Kupanga ni kuchagua. Na ndiyo maana wengine walikuwa wanazungumza, uliahidi milioni 50 50 kila kijiji. Ni kweli tuliahidi, lakini nilipoingia huku nimekuta yako mengi ambayo yanaweza yakazaa hizo milioni 50 50. Ukitengeneza treni reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kufika tu Dodoma zimechukuliwa trilioni 7. Tungezigawa hizo kwa 50 50 milioni, si vijiji vyote tungekuwa tumeshamaliza.
Lakini kupanga ni kuchagua. Nianze kugawa 50-50 au nianze kwanza treni halafu itazaa zingine 50-50 mapema? Nianze na kugawa 50-50, niache kwanza kujenga Seketule au nijenge kwanza Seketule watu watibiwe? Nilete kwanza x-ray na watu wa kutibiwa kansa pale Bugando au nigawe kwanza 50-50? Niache kutengeneza daraja la furahisha watu wawe wanagongwa pale watoto wetu au niwagawie kwanza 50-50? Nianze kwanza kutoa elimu bure Watanzania maskini wote wasome au hizo hela nisizitoe kwenye elimu bure nikagawe 50-50? Kwa hiyo niliamua nianze na mambo ya jumla ya Watanzania kwanza. Hiyo ahadi itakuja tu. Na ndiyo maana mwezi unaokuja tunapanga kusaini mkataba wa kwenye ziwa Victoria. Nimesema mwezi unaokuja, na waziri yuko hapa. Alikuwa ananiambia wale wataalamu wa kuja kujenga tayari wameshakuja kuangalia hapa na mahali gani itaundiwa meli, kwa sababu meli kubwa haibebwi, inajengewa hapa hapa. Tulitangaza tenda, nchi mbalimbali zikaomba. Wanaoelekea kushinda tenda ni nchi ya South Korea, na ndio wataalamu wa kutengeneza meli duniani. Wanakuja kutengeneza meli hapa ya kubeba watu zaidi ya 1500 yenye kubeba tani nyingi pamoja na magari. Kwa hiyo itakuwa inatoka hapa inaenda Bukoba, inaenda Musoma, ili Watanzania wanaotaka kwenda Bukoba, Wazirankende, Awayango, wawe wanachagua anataka kwenda kwa gari au anakwenda kwa meli. Lakini pia tumeamua kukarabati meli ya MV Victoria na meli ya Liemba kule ziwa Tanganyika. Meli hiyo hatukupata mkopo. Tumeamua kujibana sisi kama serikali, kutokana na haya mapato mnayoyakusanya ninyi wa Tanzania, tunawaletea meli hapa. Vya kuomba vinachelewa, na ndiyo maana tumeomba Tanzania kwa miaka 20 tangu MV Bukoba izame hatujapata meli. Tumeona tunaanza wenyewe, na hiyo ndiyo dhana ya kujitegemea. Kwa hiyo nimeamua hizi fedha badala ya kuzigawa 50-50 tununue meli, na meli inakuja. Mwanza oye! Musoma oye! Bukoba oye! Tunafanya haya yote ndugu zangu, tuibadilishe picha ya Tanzania. Tunayafanya haya yote ili tuwe na Tanzania mpya. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla, Tanzania mpya inakuja. Na mimi naomba mniamini, Tanzania mpya inakuja. Hizi hatua tunazozichukua mpaka za kuwabana haya wenye madini, na tuliwabana kweli kweli, kwa sababu walikuwa wanatuibia kweli kweli. Ukimpata mwizi mbane pazuri, atasema tu. Sasa wamekubali wenyewe kwamba tutakuwa tunagawana 50 kwa 50. Lakini wapo watu waliopiga kelele watafungwa. Sinafuu nikafungwe, si bora nikafungwe ili hela waziachie hapa. Kufungwa hatukufungwa, labda wao ndio tungewafunga. Hizi fedha zinakuja kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo katika vita yoyote ya kiuchumi ina gharama zake. Hata ukiwa nyumbani, ndugu zangu, ninyi wote ni wakulima. Inawezekana wakati wa ukulima ndio wakati mgumu sana. Uamke asubuhi udigijero yishorwa runa kana kako libaba hili kila siku linatupeleka shambani, lakini goja mahindi yaive. Kama hutakuta yamevunjwa kule yamechomwa kabla ya wewe hujayala, Kwa hiyo katika wakati huu wa kulijenga taifa lazima tuvumiliane Watanzania, lazima tushikamane. Maendeleo haya tunayoyatafuta si ya Chama cha Mapinduzi peke yake, ni ya Watanzania wote. Nimemshukuru sana leo mbunge mmoja kutoka Mtwara kule wa chama cha CUF, tena yuko hapa. Hebu njoo hapa mbunge bana, yule wa chama cha angalau wakuone, mbunge wa Liwale. Huyo ni mheshimiwa mbunge bunge la Tanzania, anatoka Liwale kule na ni wa chama cha CUF. Amezungumza hadharani kupongeza juhudi za Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa kazi zinazofanywa. Yeye ni CUF, mimi ni CCM. Na hii ndiyo maana ya maendeleo.